Naam, nikukumbushe usiku wa jana kupitia mitandao ya kijamii ya vijana wawili ambao walikuwepo kwenye chini ya record label ya Kings Music kutoka kwa mtu mzima Alikiba, yani inamaanisha Chidi pamoja na Killy. Jana usiku waliweza kuposti ujumbe mrefu sana pamoja na picha ambazo ziliweza kwenda viral sana na kwenda trending na kuleta mshangao mkubwa sana kwenye jamii au mashabiki wao pia kimziki, kutokana na story yao ambao unaikumbuka kwamba baada ya kuwepo kwenye record label ya mtu mzima Alikiba waliweza kujitoa kwa muda mmoja na kujitenga wao kama wao na kukaa kimya, lakini story nyingi sana ambazo ziliweza kuja mitandaoni na watu kuzizua kwamba wanaenda kwa Harmonize na vitu kama hivyo, Harmonize ataweza kuwachukua. Tangia kipindi kile Harmonize anazindua ile albamu yake pale Mlimani City, story hizo ziliweza kutapakaa kwenye mitandao na vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tunakosa jibu lolote au evidence au ushahidi kutoka kwa upande wowote kutokana na wasanii hawa waliweza kukaa kimya kwa muda mrefu. Lakini siku ya jana usiku waliweza kuposti ujumbe mirefu sana kupitia page zao za Instagram na kupeleka kwenye uongozi ambao walikuwepo before, na maanisha Kings Music kwa mtu mzima Alikiba, kwa kutoa salamu au kutoa taarifa tu kwamba wao sasa hivi rasmi kabisa wameweza kujiunga na Konde Gang Worldwide, na maanisha hii ni record label ya mtu mzima Harmonize. Siku ya jana ndo wao rasmi waliweza kutoa taarifa hizo, lakini kupitia Instagram page ya CEO wa Konde Gang Music Worldwide, na maanisha Harmonize, leo ameweza kuwakaribisha vijana hao rasmi kabisa. Kupitia Instagram aliweza kuposti picha ambayo iliweza kutrend kwa siku ya jana baada ya vijana hawa kuposti, lakini leo pia yeye mwenyewe ameweza kuiposti kwenye page yake ambapo ikimuonesha amekula suti ya njano pamoja na vijana hao wawili ambao walikaa nyuma. Nikukumbushe tu kwamba Chidi aliweza kutrend sana au aliweza kufahamika sana kupitia nyimbo yake ya Masozi, lakini kuachana na Masozi alikuja kufanya tena collab na mtu mzima Marioo, ikaenda viral pia. Lakini nikukumbushe labda ngoma ambayo iliweza kumpeleka mjini sana mtu mzima Akili ni ile Gubu ambayo aliweza kufanya na mtu mzima kabisa Alikiba kipindi bado wapo King Music World, au sio? Kings Music pale. Lakini sasa kupitia page ya Harmonize aliweza kuposti hiyo picha na kuandika ujumbe huu hapa, Brothers Forever. Akaandika welcome official Killy and Chidi, sala yetu ni upendo pamoja na kazi, maana hizo ndio haja za wananchi wanaoifanya leo hii Konde Music Worldwide, Konde Gang record label kubwa. So let's do it, Konde Gang for everybody. Akamalizia kuandika The Father Night tarehe 11 ya huu mwezi wa 9. Sasa tunaweza tukaelewa kwamba mtu mzima Harmonize ameshaweza kuwashikilia vijana hawa wawili na kuwaweka chini ya mikono wake na usimamizi wake mkubwa sana. Sasa yale maneno ambayo tulikuwa tunahisi tuna kisia kwamba wataenda kwa Harmonize, Harmonize atawachukua. Sasa hayawi yamekuwa kweli, na kama watu wa zamani walivyokuambia kwamba lisemwalo lipo, kama alipo linakuja, basi tumeshaweza kuliona limeweza kutimia kwa upande wa Konde Gang. Kwa hiyo sasa hivi rasmi wasanii ambao walikuwepo kwa Alikiba ambaye Chidi na Killy wapo Konde Gang kwa mtu mzima Harmonize. Na kupitia page Harmonize kuna trending au posti ambazo zinaweza kuendelea kuhusiana na The Father Night, yani usiku wa baba. Sasa watu wanajiuliza baba huyu ni nani na huo usiku ni kwa ajili gani? Mimi nahisi hapa kitaenda kutokea ni kuwatambulisha rasmi kabisa, ni kama party nahisi itafanyika siku hiyo. King Music Records wameweza kumaliza hii issue baada ya vijana hao kuonekana siku ya jana kutuma taarifa kwenye uongozi ambao walikuwepo before, na maanisha King Music Records, kwamba wao sasa hivi rasmi wako Konde Gang. Sasa kupitia page yao hawa rasmi wenyewe King Music Records ya Instagram wameweza kuandika ujumbe huu hapa na kusema, tag mashabiki dam dam uwaji wao kutoka King Music, yani yule shabiki ambaye unamjua umpige, umuue au lebo isemwe vibaya, yeye hawezi kuama. Akaandika hashtag King Music Records, akasema mimi naanza na hawa, akamtaga Alikiba, Abukiba, Kituga, Tommy Flavour na wengine wengi, yani akimaanisha kwamba hawa hata wafanye vipi King Music hawawezi kuhama. So nahisi hili ni jibu kutokana na vijana baada ya kujiunga rasmi Konde Gang. So King Music wakaamua kulimaliza hii issue kwa staili hii hapa. It means kama ujumbe ndio ameuona mko huko Na vitu kama hivyo, lakini wao still wakataka kuwaonesha watu wao hata iwe vipi kwenye King Music Records hawawezi kuama. Wewe kama shabiki una maoni gani hapo? Una kitu gani cha kusema baada ya hii issue kutokea? Hii ni Bona Story na hii ni Bona TV.